His word
Ndani ya nabii mmejificha neno la uponyaji kwa ajili yako.
Inside of the prophet, there is a word.
Ndani ya nabii kunajificha neno la ufungulivu kwa ajili yako.
There is a word.
Lakini hawezi ona ile neno kama hauna macho ya ndani.
You cannot see in the eyes of, I mean, what is inside of a prophet, I mean, if you don't have internal eyes.
Naomba uendelee kidogo.
Proceed to read that down.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ndio. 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 Yes.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndio. Sikiliza, akamuuliza Yeremia, waona nini?
God asked Jeremiah, what do you see?
Muulize jirani yako, unaona nini kwenye ibada ya leo?
Ask your friend, what do you see in this service?
Muulize jirani yako, unaona nini kwenye ibada ya leo?
Ask your friend, what do you see in this service?
Mguse tena, unaona nini?
Touch again your friend and ask him, how do you see this?
Nisikilize.
Listen.
Ukiona vema, unawaza vema.
If you see well, you think well.
Narudia kusema, ukiona vema utawaza vema.
If you see well,
Ukiona vibaya unawaza mabaya.
if you see bad, you will think badly.
Ukitaka kupata kilicho ndani ya mtu wa Mungu, lazima uone kisichoonekana.
If you want to get something from a servant of God, you should see what is unseeable.
Sasa shetani anachofanya unapokuja kwenye ibada, anakuonesha vinavyoonekana.
So when you come to the service, the Satan shows you what is.
Kwa hiyo kuna watu nilipoingia hapa aliniangalia akasema anavaa suruali nyeupe, amevaa koti hivi. Kwa hata nikienda na mahubiri, mawazo yake tu anaangalia vinavyovaa.
Some people look me the way I look like, and their thoughts.
Kwa sababu yeye anaona kinachoonekana na ndio anaweza kukifikiria. Lakini sikiliza nikwambie, unapokaa kwenye ibada, uiambie roho yako, nataka kuona kisichoonekana.
Listen, let me tell you. When you are in the service, tell your spirit that I need to see what is unseeable.
Kwa sababu Yeremia amewekewa maneno ndani yake, lakini alikuwa anatembea kama mwanadamu kama mimi, lakini ndani yake kuna neno kwa ajili ya mataifa.
Because Jeremiah was put in the word of God inside of him, and he's walking like man like you. But inside of him there was a word of God.
Nabii hasemi cha kwake.
The prophet cannot say for himself.
Nabii anasema alichoamuriwa aseme na Yesu.
The prophet guides to say what he's supposed to say.
Sasa ngoja nitoe mfano wa kawaida wadada.
Let me give you the example.
Dada ambaye anaona vinavyoonekana hawezi kumuona mume,
A lady who is to things which as normally sees cannot see the real husband.
anaweza ona mwanaume. Ukiwa na macho ya rohoni, ukionana na mwanaume utaona kwamba ndani yake mna mume.
If you have a spiritual eyes, when you see a person, you will find that this man is the right person for me.
Nimekufurahia sana mama nabii, kwa sababu nafikiria nikirudi nyuma kwamba ulipokuwa unamuona Nabii Frank, kuna macho ya rohoni ilikuonesha vilivyo ndani yake. Kwa sababu huko nyuma sijui kama alikuwaje, na alinihadithia juzi akaniambia nilikuwa mwembamba zaidi yako.
I don't know before what he looked like. I was very thin before.
Lakini mama huyu aliona visivyoonekana.
But he sees what is unseeable.
Nayo macho ndio iling'ang'ania vile visivyoonekana.
Those eyes, they were seeing what is seen.
Sasa hivi vyote anavyovihitaji atavipata kwa sababu aliona visivyoonekana.
But now they get all things that he wanted to get from them.
Mwanaume anaweza kuja mbele yako dada,
A man can come before and you can see what is, and people obviously like what is.
na ukaangalia vinavyoonekana, maana watu wanapenda vinavyoonekana. Una nyumba, una gari, wadada wa Arusha wanasema anatembelea, sijui sitasema ile Kiswahili sio nzuri sana.
Do you have a van? Do you have a shop?
Hey, wadada wa Arusha na Dar es Salaam, anatembelea nini? Anatembelea makalio. Wakisema wanasema anatembelea makalio, maana yake ana
Obviously, ladies like those people are men who have cars.
So watu wengi wanaangalia vinavyoonekana. Sikiza nikwambie siri.
Listen, let me tell you a secret.
Vyote vinavyoonekana vinatokana na visivyoonekana.
Things which are seen,
Dunia inayoonekana ilitoka na visivyoonekana. Mungu alisema pawe na nuru, nuru ikaonekana.
God says, let the light be, and it is light.
Sema amen kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amen kama unanielewa.
Say amen.
Ni sheria.
The word of the law.
Nabii akisema kwa ajili yako lazima litatimia.
And if the prophet says his
Maana neno la unabii ni kama taa ing'ao kwenye giza.
the word of prophecy is like a light.
Likienda lazima litamulika, litawaka.
When When sun shine, and the darkness must run away.
Na giza lazima litatoweka. Sema amen kama unanielewa.
Say amen in Jesus' name.
Sema